Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 11 ikiwa ni mwisho wa Chachandu za Mwanahawa msimu wa pili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika YouTube channel zetu za Simulizi Club na kutufollow pia katika kurasa zetu za Instagram. Baada ya miaka 6 mbele, hatimaye Dula alikuwa ameshamaliza masomo yake ya chuo kikuu jijini Bamala. Moyoni alikuwa na furaha sana. Tayari alishamvalisha mpenzi wake pete, yani mchumba wake Mwana pamoja na mtoto wao Darren. Darren alikuwa tayari ana miaka 6. Walipiga picha ya pamoja, wakasherehekea pamoja. Yani baba yake Dula alikuwa ni waziri, hivyo pesa kwake ilikuwa si tatizo kabisa. Dula baada ya kumaliza masomo alianza kazi mara moja, kwani vyeti vyake na wadhifa wake pamoja na baba yake uliruhusu pia. Dula alimpenda sana Mwanahawa. Kilichosubiriwa tu ni tarehe ya harusi ambayo ilitarajiwa kufanyika baada ya wiki 2 mbele. Ilitarajiwa kuhudhuriwa na wageni mbalimbali, ikiwemo viongozi wa nchi na hata viongozi wa nje ya nchi pia. Hata rais wa nchi alitegemewa kuwepo. Ilitegemewa kuwa ni mojawapo ya harusi kubwa za kihistoria iliyowahi kufanyika hapa duniani. Duniani hakuna siri. Hatimaye mtu wa karibu kutoka upande wa Dula aliyekuwa rafiki yake naye alitupwa lumande kwa kosa la kuuza madawa ya kulevya. Yeye alimjua Sam kutokana na picha alizowahi kuziona akiwa kapiga pamoja na Dula. Kutokana na kumtetea, Sam na mtu yule wakatokea kuwa marafiki wakubwa sana. Siku ya siku yule jamaa alifichua ile siri kwamba ile mimba ya Mwana haikuwa ya kwake, ni ya Dula, na Mwana alimbambikizia tu, na sasa ndo anaelekea kufunga ndoa. Samu hakuamini kile alichosikia. Kumbe siku zote alibeba msalaba mwanaume mwenzake. Akakumbuka urafiki wake na Dula, na leo akumfanyia hivi. Hakika Samu alilia sana. Na historia ile iliwagusa wafungwa wote waliolala katika chumba kile. Mpango kabambe ukapangwa kuhakikisha Samu anatoka na kwenda kulipiza kisasi. Njia ya kutoka ni moja tu katika gereza hili, itabidi atoke kama maiti. Katika gereza lile kila siku watu walikufa, ambapo waliwekwa katika viroba maalum na Bwana Gudu yule nyapara ndio alipewa kazi hiyo ya kuzika viroba vile. Mwanzo katika uzikaji walikuwa wakimsimamia ila kwa kuwa alikuwa kabakisha wiki moja tu hakusimamiwa tena. Gudu alifika katika gereza lile kwa kuwa na roho mbaya. Hivyo Samu akawekwa katika mfuko maalum, akatupwa ndani ya gari. Akiwa ndani ya fuko lile pia kulikuwa na viroba vingine vitatu vilivyokuwa na maiti. Gari ikawashwa mpaka porini. Gudu akaachwa akichimba shimo pale na wanajeshi. Wanajeshi waliaga kwenda kupata moja baridi. Wakaelewana na Gudu kwamba akimaliza kazi basi atawasubiri. Gari iliondoka, na baada ya gari kupotea tu kwenye macho yake, Gudu akamfungua Sam katika kiroba kile na kumruhusu aondoke. Samu alishukuru sana, akaondoka zake huku akimwacha Gudu akiendelea kuchimba shimo. Kilichoendelea nyuma yeye hakukijua. Hapo ndio mwisho wa mawasiliano ya huko gerezani. Baada ya masaa kadhaa, hatimaye usiku sana, Samu alifanikiwa kufika katika mji mdogo wa Mbora, ambapo ilipaswa asafiri kuelekea jijini Sato, maeneo ya Gwalu, ambapo ndipo yalipo makazi ya Mwana na Dula. Hakutaka kwenda Isanya, yani katika mji wao. Mji wa Mbora ulikuwa ni mji uliochangamka kidogo kibiashara. Hivyo japo ilikuwa ni usiku, lakini watu stendi walikuwa bize kuuza. Samu alitafuta mahali akalala. Asubuhi aliamka. Kitu alichokifikiria mbele yake ni kupiga kazi ili apate nauli itakayompeleka mpaka Sato. Lengo kichwani mwake likiwa ni moja tu, kuhakikisha analipiza kisasi. Miaka 6 aliyokaa jela, mateso aliyokumbana nayo, kumbe alibeba msalaba wa mtu mwingine. Alipania kufanya kitu ambacho kingeshangaza dunia. Alifanya kazi ya kibega, yaani kuwabebea abiria mizigo. Mpaka jioni alipata hela yake ya kutosha.
Kazi ile aliifanya ndani ya wiki nzima. Akanunua kanzu yake pamoja na kilemba. Asubuhi akapanda gari tayari kwa safari. Samu alikuwa akabadilika sana. Wakati akiwa pale stendi, aliwahi kuwa na rafiki yake mmoja alitambulika kwa jina la Mudi Matukio. Huyu jamaa alisifika sana kwa uhalifu pale mjini, ila ushahidi wa kumweka hatiani ulikosekana. Samu alitokea kuelewana sana na Mudi Matukio, ambapo alimsimulia stori yake. Mudi alishangaa sana. Huyu mtoto wa waziri anayeoa Jumamosi? Ndiyo mwanangu. Usikubali kamanda, fyeka wote ukafungwe kihalali. Cha kukushauri usiondoke kesho, piga wiki, tambaa Ijumaa. Ukiwa na pumba za kueleweka, nunua kanzu yako safi, vaa kilemba. Mimi nitakupa gari ndogo tu. Jumamosi utaibu kiblatiani, utawamaliza, au sio? Na ndivyo Samu alivyofanya. Na sasa alikuwa ndani ya basi akielekea Sato. Mwili mzima ulikuwa ukimtetemeka kwa hasira. Alipofika Sato, akachukua gesti akisubiria siku iliyofuatia kwa hamu sana. Mwana alikuwa na furaha sana. Hatimaye alikuwa akienda kuwa mke halali wa Abdalla, mwanaume aliyotokea kumpenda. Bado alijihisi yu ndotoni. Kila mara waandishi walikuwa wakimtembelea, na harusi ilipanga kufungwa katika viwanja vikubwa vya Mashujaa. Uwanja ule ulipambwa na kulindwa na maaskari wa kutosha. Hatimaye ile siku ikawadia, watu walifurika na viongozi mbalimbali wakiwemo mpaka rais wa nchi. Kama ilivyo ada, bwana harusi yani Dula akaulizwa kuwa amekubali kumwoa Mwanahawa kwa mahari waliokubaliana, akajibu ndio. Mashahidi wa bwana harusi wakatoka pale kuelekea upande wa pili alipo bibi harusi. Ulinzi ulikuwa mkubwa, ambapo upande wa wanaume na wanawake ulitenganishwa na mazuria ya kuvutia. Hivyo wanawake hawakuona kilichokuwa kikiendelea upande wa kiume na wanaume hivyo hivyo hawakujua kilichoendelea upande wa kike. Jopo lile la shehe na mashahidi na bwana harusi, Sam naye alijiunga. Hakuna alomuuliza. Akapita katikati ya watu kuelekea upande wa bibi harusi. Hatimaye wakafika. Shehe akaanza kumhoji, fulani bini fulani, umekubali kuolewa na fulani bini fulani? Kabla Mwanahawa hajajibu, Samu akatoa bastora. Ghafla muda ule ule risasi zikacheua kwa Dula, ikaja kwa Mwana. Hali ya sintofahamu ikazuka, yeye akajielekezea bastola yake. Mkono wa kulia alikuwa akashika kipaza sauti na kuelezea sababu ya yeye kuua. Dula na Mwana kusikia yule ni Sam, basi walikata roho pale pale kwa mshtuko. Sam naye pale pale alijipiga risasi za kichwa. Kilikuwa ni kitendo kama cha dakika 5 hivi, mchezo mzima ukawa umeisha. Sherehe ikageuka msiba, ambulensi ikaletwa, miili ile mitatu ikabebwa na kupakiwa katika gari. Mtoto wa Mwana akabakia yatima, ila babu yake waziri alimchukua na kuishi naye. Marafiki wale watatu walioshia mapenzi hatimaye walikufa siku moja. Mwisho. Ila naomba nitumie nafasi hii kuwapa neno la mwandishi. Mwanamke ikiwa ni mwanafunzi, chunga sana kumbambikizia mtu mimba kwa nia ya kumlinda muhusika. Athari zake ni mbaya sana, hasa ulombambikizia akija kutoka hatokubali damu ile iliyomtesa iishe hivi hivi, ni lazima atakutafuta tu, na akikupata akagundua ulimsingizia ukaharibu maisha yake, lazima naye ataharibu maisha yako hayo yaliyobakia. Mwanaume, mwanamke akikupenda mwanaume, kumbuka hili. Mwanamke akipenda huwa amependa kweli. Chunga kumgeuza chombo cha starehe. Akiumia huwezi jua atakulipizia nini, hasa kama alikupenda kwa dhati ya moyo wake. Mwisho wa chombezo hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine tamu na yenye kufundisha pia. Najua mmeelimika na kuburudika. Basi tukutane katika simulizi mpya Kaondoka na Moyo Wangu. Tupia maoni yako hapo chini, usiache kushare, kusubscribe, comment na kulike katika YouTube channel yetu ya Simulizi Club. Pia kutufollow Instagram Simulizi Club na hata Facebook tuna kurasa Simulizi Club. Ulikuwa nami Leilati Mboya. Asante na kwa heri.